Naitwa Neema Masawe, ni mwenyekiti wa wanawake KKKT, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa wanawake jimbo la Kati, ni mwenyekiti wa wanawake Diocese Mashariki na Pwani KKKT, na ni mwenyekiti wa JMAT wilaya ya Ilala. Ninakushukuru sana kwa kunikaribisha. Ninawashukuru wanawake kwa kuja kufika. Amani, amani, amani. Kuanzia nilipofika mpaka sasa hivi waliotoa salamu, yani ilikuwa tayari tumeshapata kitu kikubwa sana. Salamu zilikuwa ni nzuri sana, za kujenga, za kutuelimisha. Lakini pia kwenye JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, sisi tupo jumuiya yetu kwa ajili ya amani, na amani hiyo inatawala kweli kweli. Zamani tulikuwa hatuwezi kukaa Wakristo na Waislamu, lakini sasa hivi tunakaa, tunakula pamoja, tunacheza pamoja. Hiyo yote ni amani. Nakaa mchungaji, anakaa shehe, tunakaa tuna pamoja, ni amani. Amani hiyo ambayo tunayo Watanzania, tukiipoteza tumekwisha. Tukiipoteza tumekwisha. Tunacheka kwa furaha, tunaenda kanisani, tunaenda msikitini, watoto wetu wanaenda shuleni, tunaenda kwenye mashughuli. Tukiipoteza tumekwisha. Wanawake tunaaminika sana, kama walivyosema wenzangu, katika jamii tunaaminika sana, na tukiongea kitu katika familia, katika jamii tunasikilizwa. Kwa watoto wetu ambao tumewabeba tumboni miezi 9 wanatusikiliza. Na waomba wanawake tusichoke kuongea. Nchi inatutegemea, taifa inatutegemea, watoto wetu wanatutegemea, jamii inatutegemea sana. Namshukuru sana mwenyekiti kwa mawazo yake makubwa sana kutuweka pamoja. Niliambiwa tu niseme kidogo, lakini pia nikasema na nafasi zangu za uongozi katika kanisa. Maana yake tuna wanawake au nina wanawake nyuma wengi sana, na tunaongea nao kuhusiana na amani. Wanawake wenzangu, tusirubunike kwa maneno ambayo hayana kichwa hayana miguu. Mambo yako hadharani. Nani asiyeona jamani? Nani ambaye hajaona wanawake? Si tumeona? Sasa kama tumeona tunataka nini tena? Si tunataka amani. Yale mabomu yaliyotokea Gongo la Mboto nani anayakumbuka? Wanaokaa Gongo la Mboto mnakumbuka? Tulitokaje? Si tulitoka tulibeba paka. Mimi nilitoka nimevaa kimini, ilikuwa hatari. Ile tu yale yalilipuka kule kambini. Sasa haya mengine tunayotafuta tunatafutia nini? Tunatafuta shida, tunatafuta nini? Kila mwanamama anashughulika na biashara yake kwa amani bila kusumbuliwa. Kila mwananchi anashughulika na kazi zake bila kusumbuliwa. Nani mwenye nafasi kubwa ya kutaka kutuharibia amani? Tuko tayari mtu atuharibie amani kwa raha zake yeye na familia yake?
Hapana.
Hatuko tayari wanawake. Tunawaamini na tunaaminika 120%. Ndio maana mwenyekiti akatuita hapa, akajua nyuma hao wanawake nikiwapa maneno wanawake 3000 basi watatoboka na wanawake wengine. Wanawake jipigieni makofi. Sisi sio watu wa mchezo mchezo, unakuja na shilingi 2000 yako nataka kututoa tuanze kuchanganyikiwa akili. Tunafanya mambo ya maana sana. Lakini pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuwekea tarehe 29 kwa ajili ya uchaguzi. Wewe unashangaa unataka nini? Beba mumeo, beba watoto wako, beba ukoo mzima, twende tukapige kura kwa kishindo
kabisa.
Yani hakuna kuogopa, hakuna nini, amani. Ukisoma hili bango linajitosheleza. Yani hili bango liko vizuri zaidi. Serikali ipo, wanajeshi wapo, ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama vyote vipo hadi kwenye jamii ambazo zimetuzunguka. Lakini nawe pia ni mlinzi wa familia yako, mlinzi wa taifa, mlinzi wa jamii. Kwa hiyo wanawake tusikate tamaa. Sisi sio tumedhoofika, wanasema wadhaifu. Hapana. Sasa hivi wanawake tunasimama imara, taifa linatutegemea, kuhangaika na familia yetu, jamii na makanisa na misikiti.
Watoto wetu wazuri wako pale na watatuombea dua. Waende wapi? Haya, tuende wapi? Angalia mama pale, wazee wako hapa leo, mnaenda wapi?
Ukiwa unamalizia.
Ehe, napenda kuongea, napenda sana kuongea. Utanirudisha tena manake nina pointi sijaziongea.
Sawa.
Kwa hiyo wanawake tusimame, tumtie moyo mama yetu, tutie moyo vyombo vya usalama. Wapo nyuma yetu, lakini sisi na midomo yetu mizuri ambayo ni milaini, basi tukisema neno mambo yatakwenda sawa. Na tarehe 29 soon as possible, saa 5 tumefunga mjadala, tunarudi nyumbani, tunakunywa chai, tunatulia kimya. Wanawake oye!